Bwana wamekuja kwa support watani.
Ndio kwa sababu KMC.
Eh?
KMC.
Wameloa.
Ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Matokeo yanazidi kutanua wigo wa pointi dhidi ya mtani, alama 8 juu.
Inatuma. Inatuma kwa sababu Yanga ndio hivyo anaongoza, na ukizingatia kikweli ukienda kwenye uhalisia jamaa wako vizuri. Wako vizuri on pitch, wanafanya vizuri. Wanapata point. Unajua mimi ambacho Yanga nawapongeza ni kwamba hata mechi ikiwa ngumu wao wanapata point. Ni kitu cha kuwapongeza sana. Wako vizuri, wanapambana vizuri. Na mimi ambacho nataka kuwashauri pia viongozi wa Simba ni kwamba wajaribu kuangalia wenzao wanavyofanya wakati mwingine. Sisi unajua tushakuwa na chemistry kwamba Simba ni hatari, Simba ni hatari, Simba ni hatari. Mwisho wa siku inakuwa kama hewa. Sasa mfano kama Mangungu, amwangalie mwenzake Engineer Hersi, kwenye jua yupo, kwenye mvua yupo, kwenye kivuli yupo. Kila wiki utamuona hapa engineer. Mara jogging, mara nini. Hatusemi kwamba Mangungu naye afanye hivyo, lakini pia Mangungu anatakiwa naye ajiongeze, awe anakuja hata uwanjani kuipa support team.
Si anakuja
Yaani Simba sisi tumempigia kula, si mtu wetu. Hana kazi muhimu zaidi ya hii inapotokea siku ya mechi. Yaani siku ya mechi lazima awepo. Simba inawezekana ikacheza afu kuna mambo yako mengine kale yako watu wanakuwa wanazurura tu. Unaona kama wanatuhujumu.
anafanya mambo mengine.
Utaona wanatuhujumu. Kwa sababu utakuja tukuongelea vibaya, tuandamane, uondoke uone kama vile na magani. Kwa hiyo sisi bana tunaomba sana Mangungu aungane na timu. Na viongozi kama wana mpasuko, wawache mpasuko. Yanga wako vizuri. Mbona mechi ilivyokuwa ngumu hii? Lakini wamepata matokeo. Hii ndio timu kubwa inavyotakiwa iwe. Simba ile ya miaka mitatu minne.
Kwa ni wazi Yanga sasa hivi ni wakubwa.
Yanga sio kubwa kuliko Simba, labda kubwa kuzaliwa tu, lakini tu ni kwamba wanapambana vizuri. Yaani kwenye matokeo ya mpira
Yanga wakubwa.
hapana. Labda Tanzania tu hapa.
Kwa sababu wamewaacha kwenye lile gap la point na linazidi kuongezeka.
Kuna muda Leicester City alichukua kombe Uingereza, unajua, unakumbuka? Mkubwa kuliko Man U. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba tu mtu anaweza akaenda akachukua kombe wala akaongoza, lakini sio kwamba eti ni mkubwa kuliko. Sisi tunaamini kwamba ni wakubwa, ndio maana hata katika Super League si tupo, Yanga wapo. Kwenye renki ya CAF Simba ya 10, Yanga ya 150 sijui huko. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, lakini pia viongozi waache kumegeka megeka kama kweli ninazosikia ni za kweli.
Ukitazama jinsi ambavyo ligi inaenda sasa, Young Africans wanazidi kutanua kwa sababu ni kama vile watakuwa wapoteze mechi tatu. Ukiangalia Yanga anaweza kupoteza mechi tatu kweli?
Yanga hawezi kupoteza mechi tatu. Yanga wana chemistry nzuri sana. Yanga wako vizuri, wana hali ya ushindi, wana timu nzuri. Tazama mechi iliyopita wachezaji wengi wazuri walikuwa wako nje lakini wamepata matokeo. Yanga wana Faisal, Yanga wana Morrison, Yanga wana Aziz Ki, wanapata matokeo. Leo hii hapa kipindi cha kwanza wamecheza na wachezaji wengi wa akiba ambao hawachezi, lakini lakini wamepata matokeo.
Wa kigeni walikuwa watatu.
Kwa hiyo washikaji wako vizuri, wako vizuri sana. Yaani wako vizuri.
Kwa hiyo ni mapema sasa hivi kusema kwamba Simba msimu huu ndo basi tena.
Of course ni mapema kwa sababu mpira una matokeo mengi ya ajabu. Hakuna aliyetegemea kama Yanga ingefungwa na Ihefu. Unajua mpira una matokeo mengi ya ajabu. Yanga ana mechi bado na Simba, Yanga ana mechi bado na baadhi ya timu zingine za ligi. Kwa ligi bado inaenda, lakini ni jamaa wako vizuri na sisi pia mimi naamini kwamba yani kama msimu huu tumepoteza, kama msimu ujao tutarudi vizuri.
Kuna kitu gani ambacho unakiona pale Yanga kipo vizuri ambapo unatamani kije kwa upande wenu kwenye nyie Simba?
Chemistry ya timu na uongozi. Uongozi wao umeshikamana sana. Naizungumzia Simba ya miaka miwili iliyopita, uongozi walishikana sana. Sijajua kama tuna mpasuko au la, lakini naona kama Yanga wameshikamana sana. Unajua Yanga ni timu ya kimaskini, Ogopa sana maskini ya kulalamikia. Kwa hiyo wameshikamana vizuri sana maskini wale. Mungu awajalie.
Kwenye Champions League msimu huu group stage mnaona mnatoboa?
Nafasi ipo, lakini nafasi pia hakuna kwa sababu bado iko 50-50. Pointi pekee bado zitegemea ni pointi za Vipers. Vipers sio wajinga. Toka jana nimeongea. Simba kati tunaingia tu makundi kwa mara ya kwanza, kuna mechi tulipata pointi nyumbani. Vipers katika mechi ngumu ambayo wanaiangalia na rahisi ambayo wanaiangalia. Mechi ngumu ya Raja walikula 5, mechi rahisi mimi nakwambia ambayo wanaiangalia. Kama sisi tunavyoiangalia ni mechi ya Simba kwa sababu anatokea ubavu wa pili. Kwa hiyo nachunguliana. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kupata matokeo na tunataka tupate matokeo, lakini huwezi kujua nao wamejipangaje kwa sababu wao sio wajinga kiasi hicho kwamba wapoteze mechi zote. Waweza wakafa na mtu. Mpira wa matokeo magumu mjomba.